Watu 17 wamefariki dunia na wengine 12 kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea usiku wa kuamkia leo Jumamosi Februari 4, 2023 wilayani Korogwe mkoani Tanga. Katika taarifa iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba leo imeeleza kuwa ajali hiyo imehusisha magari mawili na kusababisha vifo vya watu 17 na 12 wakijeruhiwa. Ajali hiyo imetokea usiku katika eneo la Magira Gereza, kata ya Magira Gereza, tarafa ya Mombo, wilayani Korogwe, barabara ya Segera Buiko. Taarifa hiyo imetaja chanzo cha ajali hiyo kuwa ni mwendo kasi na uzembe wa dereva Fuso kulipita gari la mbele bila ya kuchukua tahadhari na kugongana na Costa uso kwa uso. Lakini tumezungumza na mmoja kati ya mashuhuda wa ajali hiyo ambao walikuwepo katika uokozi wa kuwaokoa watu ambao walikuwepo katika ajali.
Ilikuwa kwenye muda kama saa 5 hivi kasoro hivi. Sisi tunatoka kwenye mambo yetu huko, tukawa tunapita bwana, tukaona mbona kuna jamu kubwa sana hapa. Tunaona watu wanakimbia kule. Nini nini? Wanasema sasa kuna gari zimegongana hapo. Kuna jamaa Costa ameua watu wote. Tukateremka kwenye gari sababu kuna jamu, tukaenda kweli tumefika. Asa tumekuta ni ajali kubwa sana. Ajali ni kubwa ambayo ilikuwa imebeba mwili inatoka Dar es Salaam inaenda Rombo. Na Fuso inatoka kama inatoka huku Moshi inaelekea si Dar es Salaam au kitu kama Tanga. Bwana tukakaa pale, kweli tulishuhudia ile ajali, tukaona jinsi watu wanavyotolewa na sisi tukasaidia saidia pale kutoa watu, lakini katika watu nilioona ambao nimehakikisha kabisa wamekufa kabisa walikuwa ni kama watu 10 hivi ambao mimi naona kwa macho yangu. Lakini sasa kuangalia vile mzee ikawa inatisha kabisa, maana kuokoa wale wengine, hapo ilikuwa ni usiku. Kwa kweli inaleta huruma sana sana. Sasa ikaja kosta nyingine ambao walikuwa wanaongozana nao, ndio sasa wanapiga makelele, wifi, shangazi, sijui mjomba. Maana inasemekana kama watu 14 ni familia moja. Oh, wamekufa. Kwa kweli nilichokiona niliona mpaka jeneza ipo nje sijui na nini. Kwa kweli ilikuwa ni ajali moja mbaya, inatisha sana.
Baada ya hapo sasa, nyie ambao mlikuwa mashuhuda mlifanya nini ili kuwasaidia wengine, kwa sababu kulikuwa na majeruhi pia?
Ni majeruhi tu waliokolewa, ndio mkuu wa wilaya akaja pale Lushoto, watu wakaokolewa kwa gari nyingine, wakaokolewa wengine wakapelekwa hospitalini na ni wapi hapa Korogwe mjini. Sasa kwa kweli sisi sikuweza kukaa sana, nilikaa muda si mrefu sasa nikaondoka, kwa sababu kweli ilikuwa inaumiza na inauma. Yaani usishuhudie kuona hadi si watu, lakini inasikitisha sana mheshimiwa.
Ni hawa Fuso iligongana uso kwa uso kabisa.
Uso kwa uso yenyewe haifai, lakini mpaka asubuhi kwenye muda wa saa 4 walikuwa washatoa nani, washatoa zile kosta, lakini Fuso ikawa imebaki pale pale imefunikwa na turubai, kwa sababu sasa haiwezi kufanya, yani haielezeki kwa kweli.
Lakini ukiangalia eneo lenyewe ni la kawaida sana. Sasa we kidogo ni dereva mzoefu na unafahamu hapa, labda kipi kingetokea huenda isingetokea.
Unasema
Sema wewe pia ni dereva mzoefu wa siku nyingi, hapa eneo lenyewe ni la kawaida sana. Unaweza ukalielezeaje eneo hili ambalo ndio limetokea ajali? Kwa sababu ukiangalia sehemu ya kawaida tu ambayo kwa kawaida sio sehemu ya kutokea ajali.
ni sehemu ambayo ina kona. Sasa inaonekana kama dereva nani ali overtake, dereva wa Costa ali overtake, alipo overtake akakutana na Fuso uso kwa uso. Yani inaonekana kabisa kwamba ali overtake akafuata Fuso sehemu ilipo, ndio kitu ikatokea hapo. Lakini hiyo sehemu ni ya kona na haistahili ku overtake. Ina maana kwamba Costa ali overtake pale inavyoonekana. Sehemu iliyonyooka ni sehemu ina kona.
Wewe kama
Ashe, naomba dereva awe makini hasa wakiwa barabarani. Usiongee na simu alafu tena, yani unatakiwa makini barabarani wakati unaendesha gari, kwa sababu mwenzako anaweza kusababishia ajali ambayo haina. Angalia kama wananchi hao watu wamefariki, watu wengi kama hao wasio na hatia, wasio na sababu yoyote. Kwa kweli inasikitisha kwa kweli. Tuwe makini sana barabarani tunapoendesha gari, mheshimiwa.